Alhamdulillahi taqaddasat anil ashbahi dhatu wa dallat ala wujudihi ayatuhu wa makhluqatuhu. Ahmaduhu subhanahu rabbi wa ashkuruhu wa atubu ilayhi wa uthni alayhi wa astaghfiruh. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan nabiyyal Islam wa sayyidal anam alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum afdalu salati wassalam. Sifa kamilifu anastahiki Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ambaye hafanani na yoyote katika ulimwengu, alivyoviumba vinautambulisha uwezo wake na nguvu zake Rabbul Izza. Na msifu na tubia kwake Mola wa ulimwengu, na shahidilia ya kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mmoja, hana mshirika. Na shahidilia ya kuwa Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallama ni mja wake pia mjumbe wake, mtume wa Uislamu, mbora wa viumbe. Amani na salama zimimikie Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Ibadallah, ndugu zangu waumini, usikum wa nafsi bitaqwallahi tabaraka wa taala, na kuhusieni nikihusia nafsi yangu kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Fa inna taqwallahi afdalul wasaya wa ajalul ataya, kumcha na kumwogopa Allah ni zawadi bora Mwenyezi Mungu ametupa, na kadhalika ndiyo usia bora Mwenyezi Mungu katuhusia. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Walaqad wasayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah, tuliwahusia waliokuwa kabla yenu Mayahudi na Manaswara, na nyie Waislamu, na kuhusieni kuniogopa mimi Mola wenu. Amesema hivyo Rabbul Izzati wal Jalal. Waislamu watukufu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala faradha al-faraid, aliweka faradhi kisha akazijalia zije kutofautiana uzito na nguvu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada al-ikhlas alifaradhisha ibada ya pili kabisa duniani ni elimu, kisha akatofautisha wasomi na wasiokuwa wasomi. Ndugu zangu waumini, Allah Subhanahu wa Ta'ala kila aliyemtuma duniani mtume alimlazimisha kutafuta elimu. Ya Yahya khudhi alkitaba biquwa, Yahya tafuta elimu kwa nguvu, tena bado mdogo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwita Musa, inni anakhtartuka fastami' lima yuha. Musa, mimi nimekuchagua katika ulimwengu, sikiliza kile ambacho nakuletea, ndiyo elimu. Akamwita Sayyidu Thaqalaini Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, akamwambia wastamsik billadhi uhiya ilaika, shikamana na kile ambacho nakuletea, huyu wahi ndiyo elimu hiyo. Waislamu watukufu, elimu ikaja kuwa ni ibada kubwa katika ibada ambazo zipo duniani alizoziweka Allah Subhanahu wa Ta'ala, na Waislamu wakapata mafunzo kutoka kwa mtume wao, talabul ilmi farida, kutafuta elimu ni faradhi kwa Muislamu. Japokuwa muslima, ili neno ambalo lipo katika ulimwengu sasa, hilo ni ziada katika ilmu alhadith. Waislamu watukufu, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kana min duaihi, katika dua zake alikuwa akiomba Allahumma inni as'aluka ilman nafi'a, Mwenyezi Mungu nakuomba elimu yenye manufaa, wa rizqan tayyiba, na riziki nzuri ya halali, wa amalan mutaqabbala, na ibada au amali ambayo itakuwa imekubaliwa na wewe Rabbul Izzati wal Jalal. Mtume akaomba elimu yenye manufaa. Elimu unaweza ukaipata ikaja ikakudhuru wewe na ikawadhuru walimwengu. Hivyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiomba Mwenyezi Mungu, nipe elimu yenye manufaa.
Ibadallah, ndugu zangu waumini, elimu ndiyo nuru ambayo inauangazia Uislamu na jamii zote za Kiislamu, na hakuna umma unaweza ukaendelea kama huyo umma haukusoma. Hal ilmu fil islami illa faridatun wa hal ummatun sadat bighairi taallumi, hivi elimu katika Uislamu si ni faradhi? Na hakuna umma uliweza kusonga mbele ilhali hujasoma. Ibadallah, ndugu zangu waumini, kama la yakhfa ala sharifi ilmikum, kama jinsi kila mtu anafahamu hapa matatizo ambayo yako katika nchi yetu makubwa, mabniyatun ala ilmi, yamejengekea kwenye elimu. Wasomi wapo na wale ambao hawajasoma na wao wanataka wawe wasomi, ikawa ni maaraka tahina ambayo inaupeleka umma katika matahat. Waislamu, ismahuni an anqulakum nuqlatan suria, na kuombeni nikuhamisheni moja kwa moja nikupelekeni ardhu Sham, ardhi ambayo inaitwa ardhi ya Sham. Huko mitume wengi walitumwa. Ndugu zangu, alikuwepo rajulun salihun min bani Israil, alikuwa mtu bora katika wana wa Israeli. Aliwekwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kisa chake kimesimuliwa katika Riyadu Salihin na Fathul Bari na vitabu vikubwa vikubwa katika vitabu as-Sihah. Juraiju kana abdan min bani Israil, kana abdan salihan min bani Israil, alikuwa ni mja mwema katika wana wa Israili. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala fabtalah, akampa mtihani. Juraiju alikaa siku moja, yuridu an yarka rak'atayn duha, alikaa siku moja akataka kuswali rakaa mbili katika swala ya duha. Falamma rafaa yadayhi, wakati anasimamisha mikono yake anataka kukabir, mama yake akabisha hodi. Kisha akaendelea ibada yake ya kuswali, akatoa takbira, kisha akamaliza, akaendelea kuswali. Mama yake anabisha hodi huku Juraiji anamwita Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alipomaliza swala anatoka, akamkuta mama yake kafilat rajihatan ila baitiha, amesharudi nyumbani. Na nyote mnafahamu ya kuwa kuna vitu ambavyo Mwenyezi Mungu kaviweka vitu viwili viwili, vimetajwa mara tatu katika Qur'ani, havikutajwa kimoja kivyake. Mara nyingi Mwenyezi Mungu kavitaja viwili viwili. Utasimamisha swala na utatoa zaka, waqimu salata wa atu zaka, simamisha swala na utoe zaka. Hakuna tofauti ya hivyo vitu viwili. Ukikosa kufanya kimoja unapoteza Uislamu wako. Fa intabu wa aqamu salata wa atau zakata fa ikhwanukum fi din, wakitubia wakawa wamesimamisha swala na wakatoa zaka, ndugu zenu katika dini. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akataja haki yake, akataja na haki ya mzazi. Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidayni ihsana. Ameamua Mwenyezi Mungu na kuamrisha aabudiwe peke yake. Mwenyezi Mungu utaabudiwa peke yako hata kama watagoma walimwengu. Kisha Mwenyezi Mungu akamaliza wa bil walidaini ihsana, ay birru ila walidikum, fanyeni wema, fanyeni wema wazazi wenu. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatoa amri nyingine, wa atiu llaha wa atiu rasul, mumtii Mwenyezi Mungu na mumtii mtume wake, wa ulil amri minkum, na viongozi wenu katika wale ambao wanakusimamia. Ibadallah, Waislamu watukufu, Juraij alikuwa ni abdan salihan. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama amemzungumza Juraij iwe ni ibra na mawidha kwetu. Wakaannahu yaishu baina azhurina, utafikiri sasa Juraij anaishi Burundi. Juraij kana abdan salihan, mcha Mungu aliishi, kisha akapata mtihani, mama yake anabisha hodi, wa huwa yarka rakataini liduha, li salati duha, anaswali rakaa mbili za duha. Wakati hama yukabbir, anataka kutoa takbira, mama yake anaingia nabisha hodi. Juraiji akaendeleza takbira yake na swala akamaliza, anatoka, hakumpata au hakumuona mama yake katika mlango. Thumma yaumu tali, siku ya kufata mama yake akaja katika nyakati hizo hizo, Juraiji anasali Anataka kumwita Allah subhanahu wa ta'ala. Mama anabisha hodi, anamsikia Juraiji anakabir na anasikia harakati zote za swala. Allahu akbar, Allahu akbar, sami Allahu liman hamida, ila an faragha min salatihi, mpaka alimaliza sala yake Juraiji. Anatoka anamkuta mama, kisha rudi nyumbani. Mara ya tatu anamwita, ya bunayya, mwanangu, na kuhitaji kwa siku nyingine tena. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, unapojawa na mitihani, unapojawa na imani thabiti, mitihani inakuwa mingi zaidi. Ashaddu nasi balaa al-anbiya thumma al-amthal fal-amthal, wanaopata mitihani mingi ni mitume, kisha mifano yake na mifano yake. Juraiju nafsi tawqiti, na wakati ule ule anataka kutoa takbiratul ihram, mama anaingia anamwambia, ya bunayya, mwanangu, nakuhitaji na kuomba utoke. Mama alivyomwita mwanaye, mwanaye akaona hapana, Allah anatangulizwa katika kila jambo. Kabbar, akatoa takbira, akaendeleza swala. Alivyomaliza akamkuta mama ameshaondoka, lakini kayasikia tamtama, alisikia jinsi mama anazungumza maneno yake ya hasira na simanzi na majonzi. Akamwambia Mwenyezi Mungu, la tumito, usimfishi mwanangu huyu mpaka akutane biwujuhil mumisati, akutane na nyuso za wazinifu. Mama ameondoka amekwenda, na mnafahamu vyema ya kuwa ni katika dawatul mustajabat, ni katika dua ambazo hazirejeshwi kabisa na Allah subhanahu wa ta'ala. Mzazi akimwombea mwanaye dua hazigomi, hazikosi kufika kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Jarullahi Zamakhshari, japokuwa ni Mu'tazili, kana arajan, alikuwa ni kilema, ni katika mashekhe wakubwa kubwa katika ilmu albayan, katika ilmu ya lugha. Alikuwa siku moja anamchezea ndege, mtoto wa ndege, akamvuta mguu akamchomoa, akapiga kelele. Ule mtoto wa ndege, mama ule wa ndege akawa anapiga kelele na yeye kaana jambo linamgusi. Ule mtoto wa ndege anapiga kelele na mama yake anaruka huko pembeni, anakwenda huko anapiga kelele. Hili ni jambo kwa kila mzazi linamgusi. Mama yake na Jarullahi Zamakhshari ambaye ni Mu'tazili, akida kidogo imepinda na ana ilmu albayani katika ilmu ya lugha, akamtazama ule shekhe, ule mwanaye bado mdogo, akamwambia, namuomba Mwenyezi Mungu asikufishi mpaka uwe hauna mguu. Siku alikwenda Maka akatereza katika thaliji, mguu wake ukakatika. Wanamuuliza vipi? Akamwambia hii ni dua nilikuwa naitarajia ya mzazi wangu, lazima tuingie nisibo. Jitahidini muheshimu wazazi, jitahidini wazazi wa kuombeni dua nzuri. Nashindwa kuelewa mtu maisha yanampiga, nashindwa kuelewa mtu mitihani inamsakama, bado mzazi wake wa kike yuko hai. Ya la ahla mama fi dunia. Ndugu zangu Waislamu, Juraij mama yake kisha zungumza dua kisha ondoka, lazima Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapokea dua za wazazi. Mwenyezi Mungu akampa mtihani Juraij mkubwa, watu wakaanza kudogona, basi kwa nini yawe yeye tu? Kwa nini yawe yeye? Kwani yeye ndio wa kwanza? Mbona tuliona wengi? Mbona yeye anajiona kuwa yeye ni yeye, yeye ndo msimamo, yeye ndio ana imani kuliko wengine, mbona wengine hawafanyi hivyo? Watu wakazungumza, na hili ni jambo la kawaida. Ma ahadu min alsuni nasi salima walau anna dhaka nabiyyun mutahhar, hakuna mtu alisalimika katika ndimi za binadamu hata kama atakuwa ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watu wakanong'ona, zikamfikia habari kiongozi. Kiongozi alivyofikiwa na habari, fa arada an yaktalia Juraija, akataka kumpa mtihani Juraiji. Ni kweli kabisa amethibiti katika imani, amekaa vizuri, amekaa vyema katika hii sheria. Akamwita Juraiji, kweli wewe uko sawa? Akamwambia ndio, niko sawa, niko sawa, mimi sina tatizo na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walimwengu watazungumza, ndio watazungumza, lakini Allah atakapozungumza nitatenda, Allah akiridhia nitaridhia, wala ubali, sintojali jambo lolote. Na hapa ndipo wanachuoni wasomi ambao walitunga mashairi makubwa makubwa wakaonesha kuwa Ukisha kuwa khatibi, ukisha kuwa mlinganiaji wa dini, lazima uwe na sifa moja tofauti na zingine, shajaatun fil haqi, lazima uwe na ushujaa katika haki, usilegilegi na vumbi ambazo zinaweza zikaja kuwa ni kinyume chako au vitisho. Thibiti katika haki. Idha wada'ta qadamaka al-yumna ala awwali darajatin min daraji al-minbar fala taj'al amamaka illa raqabata Allah tabaraka wa ta'ala wa ka'annaka taqulu li rabbil izza falaitaka tahlu wal hayatu mariratun walaitaka tarda wal anamu ghidabu idha sahha minka alwuddu falkullu hayyinun wa kullu alladhi fawqa at-turabi turabu. Ukishakuwa mlinganiaji lazima uthibiti katika haki, lazima ukae sawa sawa, kwa sababu ndiyo kawaida na sunna za walinganiaji. Maudhi utayapata, usumbufu utaupata, vyote watakuwekea, ni kawaida, yatapita hayo kwa msomi wa dini, watu wa sunna, hayo ni ya kawaida. Waislamu watukufu, mfalme akamtuma binti, nenda ukamtazame Juraiji yuko sawa au la. Juraiji akawa anashambuliwa na binti, wakati kanat hasna, alikuwa ni mzuri, wanazungumza katika ilmu tarikh, katika Bidaya wa Nihaya, rejeni utapata tausia ya kisa jinsi kilivyo. Alafu mtume akakizungumza mujazan katika Fathul Bari pia na katika Sahih, katika Riyadhus Salihin. Waislamu watukufu, binti akamnyemelea Juraiji, akamzidi kumnyemelea Juraiji, akaona fitna hii ni kubwa. Juraiji akahama kijiji, akaingia porini kabisa. Thumma bana, akajenga, akapiga hema lake kule, akaanza kuishi, kwa sababu ndio walimwengu hao. Waislamu, binti sasa kisha kula pesa ya mfalme, hana tena njia zozote zile za kutatua, kwa sababu kisha kula pesa lazima apate ujauzito kama jinsi aliahidi. Kaahidi, wa inni idha awatuhu awatuhu la mukhlifu iadi wa munjizu mawidi, kisha ahidi lazima atekeleze. Akaenda porini, anamshambulia Juraiji, we ni nini? We ni mwanamume wewe, mbona asikuelewi? Akampa maneno tofauti na kumwimbia mambo kemkemu na kumpa sifa nyingi. Juraiji amekaa katika thabat. Waislamu watukufu, mwisho binti dabbat alaiha alyasu, tayari dabba alaiha alyasu, tayari kisha kata tamaa. Siku zimekwenda, kisha kula pesa ya mfalme, siku zimekatiza, vipi, mbona haji? Akaona mbona mimba tu haina alama, acha nimwekee mwenzake. Akamtazama, kuna mtu anachunga mbuzi, akamwambia makinini, vipi, unasemaje? Watu wanatofautiana, watu hawako sawa kiimani, watu hawako sawa kimsimamo, watu dunia hii kuna wale walioiona kuwa ni dunia yao. Waislamu wamejiita wengine eti sukari ya warembo. Ule jamaa akamtazama, alimpa sifa kemkemu, inna salamata min Salma wa jaratiha alla tamurra ala Salma wa wadiha. Anamwimbia na yeye hajafikiwa, yeye ndio anaanza kutanguliza. Na huyo mchunga mbuzi akawa ameweza kufanya fahisha kazini, kama jinsi wengi wamezini na wanaumbuka, na historia bado iko pale pale. Usendi kuzini, ukizaa mtoto wa nje ya ndoa, historia haitokuhurumia. Samiriyina, sikilizeni, bado historia zenu zipo pale pale. Hata kama ulikaa mimi ni hapana, historia bado itakwambia uliwahi kutoka nje ukazaa mtoto wa ndani wa nje ya ndoa, huyu hana mirathi. Usithubutu kufanya hivyo. Mabinti wa Kiislamu wapo, waoeni, ni haki yenu, muoeni mmoja, waoeni wawili, watatu, wanne, ni sheria yenu, Mungu kakupeni, hakuna shida. Waislamu, ukizaa wewe, hata kama utakuwa sijui kiongozi wa kundi fulani, bado historia inajua kuwa mtoto wako wa kwanza ni mtoto wa nje ya ndoa. Someni historia, hazitosahawilika kamwe, na historia haina tabia ya kumhurumia mtu anapokosea. Waislamu watukufu, Juraiji amekaa huko porini, binti kisha kula pesa, analazimika sasa kutekeleza kile alichoahidi. Binti akatekeleza na mchunga mbuzi, tayari ujauzito umeingia. Ulivyoingia, siku zinakatiza, zinakwenda mbele, tumbo linasukuma. Waislamu, alipokwenda kwa mfalme, mfalme akamwambia, kumbe alituonesha hili, kumbe ana lile, sasa hacha tukuoneshe. Akamwita Juraiji, njoo.
Akamweka katika nafasi ambapo hakuweza kutoka. Dhulman wa udwana, dhulma tu, dhulma, hakuna tatizo, hakuna jambo alilolifanya, ni dhulma tu. Nini? Allah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kumwamini Allah, kuwa na msimamo, hilo tu ndo tatizo la Juraiji waliloliona. Mfalme alimweka hapo, alivyomweka hapo akakaa, akakaa na akakaa, miezi imekatiza, mama wadaat, akajifungua mama. Alivyojifungua Waislamu, subhanallah, amemaliza kujifungua, wanamleta Juraiji uwanjani, lazima anyongwe kwa kuudanganya umma, lazima anyongwe kwa kuudanganya umma, kulaghai umma ya kuwa yeye analingania katika haki. Juraiji alivyofika katika uwanja akamuomba mfalme na kuomba niwezeshe nimsogelee huyu mtoto. Akamsogelea ule mtoto. Alivyomsogelea mtoto mdogo, wa huwa radhi, watoto watatu Mtume aliwataja walizungumza fil mahdi swabia, bado wadogo kabisa, siku kadhaa mbili tatu nne amezaliwa, anazungumza mtoto. Juraiji akachukua kidole chake sababa akakiweka katika kitofu cha mtoto, akamwambia masmu abika, man abuka, nani baba yako, nani baba yako? Na kuomba kwa jina la Mungu aliyotuumba, ambaye akitajwa watu wanajibu, nani baba yako? Mtoto akasema baba yangu ni Rail Ghanam, anachunga mbuzi fasi fulani, yuko fasi fulani na anachunga mbuzi fasi fulani. Mtoto mdogo anazungumza, hana hatia Juraiji, hana hatia. Waislamu, mfalme anatazama, anamtazama ule binti, nitaichukua nafsi yako, ulifanya hivyo? Akamwambia ndio, nilifanya, nilikula pesa lakini sina uwezo wa kurudisha hizo pesa. Kuna watu waliharibu Uislamu, kuna watu walipora vingi vya Waislamu, kuna watu waliiba, historia bado inawabana, wanasumbuka na bado sira dhatia bado tunayo. Kuna watu walipora, kuna watu hata Belgike bado wanalia kwa matatizo, walikusanya pesa bado zinadaiwa. Kuna watu walikusanya vitu vya Waislamu bado vipo kwao, walivitaifisha. Historia bado haijawasamehe, wako pale pale. Historia haina huruma na yoyote. Waislamu, Juraiji kisha fika pale, kisha ambiwa mtoto, kisha zungumzwa, kisha zungumza mtoto, mfalme anamwambia niambie, nani alikudunga hii mimba? Akawa amezungumza, ni mtu fulani yuko fasi fulani. Mfalme anatazama chini, la yastati an yarfa tarafa nadharihi ila Juraiji, hana uwezo wa kumtazama Juraiji. Anamwambia nakuomba tu, acha nirejeshe kajumba kako niliko kabomoa katika dhahabi wa fidda, nitumie dhahabu katika kukarejesha, nitumie dhahabu nijenge yote katika dhahabu. Juraiji anamwambia hapana, nahitaji jumba langu lile lile tu. Ndiyo ibtilaa ilivyokuwa duniani. Hawa ndio washika dini hawa, lazima utapata mitihani, na kuna wengine wanapitia huko huko, tunapata mitihani. Lakini mbona ulifanya hivi jana, ulipora vya watu juzi, uliwahi kuonekana katika hali zisitofahamu, uliwahi kutetea ushirikina, una mengi katika watu ambao ulidai kuwa unawatibu wale wadau wako, mbona wanazungumza, mbona kuna matatizo bado tu. Juraiji anatuonesha kuwa kuna hali tofauti na ile. Waislamu watukufu, wasomi wa dini wakakaa wanatazama, wanachekecha. Juraiji ni mcha Mungu, alafu Mwenyezi Mungu anampa mtihani kama huyo. Nini amefanya Juraiji kwa dhambi kubwa irtakabahu? Dhambi ipi aliyoifanya Juraiji? Ni nini hasa? Juraiji kagundulika, Waislamu, aligonga sheria ya Mwenyezi Mungu. Si kwamba hakuwa mcha Mungu, sheria tu aliigonga. Kwa nini aigonge? Ni kwa sababu hakwenda shule. Kama hukwenda shule utagonga sheria ya Allah, utagonga, hautofika. Maneno yako yote yatakuwa ni tatizo kwa umma. Waislamu, mtu anathubutu kuzungumza eti watu wakitofautiana Watu wa busara wanaingia kati, ndo wanatatua tatizo. Mungu na wewe unasema hivyo, hajasema hivyo Allah. Mwenyezi Mungu alisema watiu rasula wa atiu Allah wa atiu rasula. Isma ya Samiri, mtii Allah na mtume wake. Kisha akasema fa in tanazatum fi shay'in, mkitofautiana katika jambo, sio kurudisha kwenye busara ya mtu. Isma mimi ya Samiri, sikiliza kitabu chako, in kunta muslima, kama wewe Muislamu, sio kurudisha katika busara yako. Busara zinatofautiana. Busara ya mzee ni tofauti na ya kijana, busara ya kijana ni tofauti na ya mtu mzima, busara ya msomi ni tofauti na yule ambaye hakusoma. Sikiliza, Mungu alisema faruduhu ila Allahi wa rasuli, rejesheni mambo kwenye kitabu. Hataki kwenda kwenye kitabu Samiri, anataka kutumia Viswahili tu ndio anatumia. Unatoa klipe eti busara, wenye busara. Mbona Mungu hajasema hivyo? Wewe ni Muislamu kweli? Na kwa kweli ni Muislamu, chukua kitabu cha Mungu kinasema vipi? Hichi kitabu ni muujiza, ukikosea kitakukosoa, hata kama utakuwa kwenye mimbari amekaa. Mnaona, turejeshe kwenye busara, turejeshe kwenye busara. Busara yako ni inatofautiana na yake. Busara yako inatofautiana na ya mke wako, busara yako inatofautiana na ya mzazi wako. Wapi tunakwenda? Allah, faruduhu ila Allahi wa rasul, rejesheni kwa Mwenyezi Mungu na mtume wake. In kuntum tu'minuna, ikiwa kuwa mweye mnamwamini Allah na mtume wake. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafani wa iyyakum bima fihi min al-ayati wa dhikril hakim. Aqulu ma tasma'un fastaghfirullaha innahu kana lil awabina ghafura. Wewe ni mmoja, huna mshirika. Muhammad mtoto wa Abdillah ni mja wako pia mjumbe wako. Amani na salama zimimkie Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, yeye na alize na sahabaze na wale ambao wanaofuata mwenendo wake Rasulul Umma wa Sayyidu Thaqalain. Waislamu watukufu, ulimwengu sio tena wa Viswahili, ni ulimwengu wa kutoa andiko lisikike. Mwenye Mtume kataja, Mwenyezi Mungu kataja kitabu fulani, hichi kitu kipo. Tazameni katika kitabu Fitnatul Arabi, babu Farasatul Arabi, tazameni mtapata uhondo. Tusome vitabu Waislamu, hatutosoma tutagonga sheria. Ndio maana wataumbuka tu watu. Akiwa shekhe hakusoma kitabu ni shida, akiwa ni mimi ni shida, akiwa ni yeye ni shida. Vitabu ndo silaha yetu, vitabu ndo silaha yetu. Tunatoa kwenye vitabu, tunaweka vichwani, tukufikishieni nyie wale ambao mmemwamini Allah na mtume wake. Ilmi mai haithu yammamtu ahmiluhu batni ya lahu la jawfi sunduqi in kuntu fil baiti kana lilmu fil baiti wa in kuntu fi suqi kana lilmu fi suqi. Ibadallah, Waislamu watukufu, katika kitabu Fitnatul Arabi ni vitabu ambavyo vinamwezesha mtu kusoma lugha ya Kiarabu na kuwa makini zaidi. Kuna watu wawili walijitokeza, watu watatu walizaliwa na baba mmoja, aliwaita wote Abdillah. Mwanangu huyu ni Abdillah na huyu ni Abdillah. Akamzaa mtoto mwingine na huyu ni Abdillah, akamzaa mtoto mwingine pia akamuita huyu ni Abdillah. Tayari mzee, siku zimekwenda, na ndiyo kawaida. Waislamu hatuna muda tena duniani. Wale ambao wanapindisha andiko mtakufa vibaya nyie. Mnapindisha andiko kwa kutafuta usawa wa mboga dala 200 300, mnapindisha andiko kwa kuwaleta wateja, kuwafanyisha shirki kwenye vioo. Wallahi mwisho ni mbaya tu, hakuna furaha katika hii dunia. Tutakufa na tutafufuliwa na Allah subhanahu wa ta'ala, tuulizwe tulichokifanya. Ibadallah, mzee kawaita wanaye watatu wote ni Abdillah. Mzee siku zinawadia, anaelekea kukata nafsi, kuondoka dunia yake na kuiaga hii dunia. Mzee akawaambia watu ambao waliokuwa karibuni, sikilizeni, mimi mke wangu kanitangulia kufa, lakini nakuhusieni jamani, mwaite wanangu niwaambie na nyie mnasikia. Walivyofika pale, Abdillah wa kwanza ni Abdillah, wa pili ni Abdillah, wa tatu ni Abdillah. Akamwambia Abdillah yarith, Abdillah la yarith, Abdillah yarith, mwanangu Abdillah tarithi, mwanangu Abdillah hatorithi, mwanangu Abdillah tarithi. Tayari mzee nafsi yake imeondoka, na hii ndiyo njia ya kila mtu. Watu wanakaa nani atarithi na nani harisi. Wewe lakini ndio walikusema wa pili, alisema Abdillahi yarith, Abdillahi la yarith, Abdillahi yarith.
Huyu wa pili ndio alizungumzwa kuwa hatorisi. Wa pili akamwambia hapana, kwani mimi sirisi? Mbona mimi ni wa ndani ya ndoa? Nisirisi vipi? Wa kwanza akamwambia inaonekana ni wewe, akamwambia wewe ndio unashakiwa zaidi kwa sababu hatujui baba alitangulia vipi katika ujana wake. Wa kwanza anakaa kimya. Akamwambia lakini kumbuka baba akasema. Akamwambia lakini tutazame huyu mwingine. Hivi si huyu wa mwisho kabisa huyo? Akamwambia hapana, mie nimezaliwa na mama na nyie mlikuwa mnatambua. Fujo katika mirathi, fujo inatanda. Someni Waislamu dini yenu, kuna uhondo. Ukijua dini hutotetereka na dunia. Waislamu wakalazimika vijana wamtafute kadhi wa Waislamu, kadhi wa Waislamu, na atawakosoa kweli kweli. Walikwenda kumzingishia kuwa ametetea maulidi, anakuja na ngoma nzito, hakuna shida kwa hilo. Waislamu watukufu wanamtafuta kadhi, ndiyo mwenye anatatua mizozo kama hiyo. Kadhi anaingia, wanaingia kwa kadhi. Kadhi, vipi? Sisi tumekuja hapa, baba yetu amekufa, anasema Abdillahi atarithi, Abdillahi harithi, Abdillahi hatorithi. Shida ni nini? Hatujui si tufanyeje? Kuna mmoja hatorithi. Waislamu, kadhi akawaambia subirini kidogo, mkae kwangu. Wakakaa humo, lakini wakajikuta wako wanne, wakawa wananongona, mbona kuna mtu wa nne? Tizameni vizuri. Akakaa humo huyo mtu wa nne, wakawapa huduma kama wageni. Siku ya kufuata ikawa wamenongona wao kama wao. Wakati zimekuja chapati moja ilikuwa kidogo ina muinuko, ikawa mmoja akazungumza, sikiliza, hizi chapati inaonekana mke wa kadhi ana ujauzito. Akawa amekaa kimya. Wa pili akasema, nafahamu vyema ya kuwa tumekula nyama za mbwa, hichi kitoweo tunakitumia ni nyama za mbwa hizi. Mwingine akazungumza, sikilizeni ndugu zangu, mimi naona kadhi ni mtoto wa nje ya ndoa. Waislamu, pateni uhondo katika kitabu Fitnatul Arabi. Ni kitabu kidogo lakini kinatufunza mengi sana. Kadhi alivyokaa, ilivyokuja siku nyingine, ule jasusi ambaye alitumwa katika wale watu wanne akampelekea kadhi jinsi walivyozungumza. Zilivyofika habari kwa kadhi, ishtata ghadaban, amekasirika kweli kweli. Usikasiriki ya Samiri, ndiyo dawa hiyo itakuponya. Waislamu, kadhi alivyowaita akamwambia, niambie, umesema mke wangu ana ujauzito, ulijuaje? Mbona hujamuona? Na sisi Waarabu wake zetu hawaonekani. Akamwambia ndio, niliona chapati moja huku kuna uvimbe imeumuka kidogo na kule kwingine haikuweza kufikia, nikagundua kuwa mke wako ana ujauzito na kidogo atajifungua kwa sababu hakuweza kufika ile nafasi, kuna umbali, ujauzito ulimzuia. Akamwambia ni kweli umepatia, mke wangu ni mjamzito na atajifungua siku za usoni insha Allah. Akamwambia sikiliza, wewe wa pili ulijua, wewe ulisema kuwa nimekupeni nyama za mbwa, wewe una tatizo kwangu, utanitambulisha, utanambia vizuri. Akamwambia ndiyo, mimi najua nyama za mbwa kawaida mafuta yanakuja juu ya nyama, lakini ikiwa ni sabul kawasir, ni minyama vamizi inayokula minyama, huwa kunaanza nyama kisha anakuja mafuta kisha mifupa yake. Akamwambia subiri kidogo, akamwita aliyoandaa kitoweo, vipi wewe jana ilikuwa vipi? Si nilikwambia umchinje mbuzi? Akamwambia wewe mchunga mbuzi alichelewa, lakini nikaona sasa lazima nitekeleze amri, nao ni wageni tu, hawana lao, wataondoka. Nikaamua kumchinja mbwa, nikawa nimemtanguliza nikawapa wakala, lakini kumbuka bosi wangu sikukupa wewe. Akamwambia ndio, nataka samahani ndugu zangu, nimewalisha nyama isiyokuwa yenyewe. Nimetaja kitabu na reference, mrejee, sio maudhua nimebuni mie, sina hiyo tabia, sina tabia ya kugeuza, sina, na nitakufa sijabadili. Mwenyezi Mungu anifishe katika sunna. Waislamu watukufu, jambo la tatu akamwambia sikiliza, wewe umesema mimi ni mtoto wa nje ya ndoa, subiri. Akaenda kwa mama yake akamwambia, mama, utanambia kuna mtu anasema kadha wa kadha. Mama akakaa kimya, utanieleza mama yangu, nitakuchinja kweli kweli. Mama akamwambia, baba yako alikuwa na pesa, lakini nikenda nikawa nimeona ya kuwa hana uzazi, nikenda nikadungua nikachukua ujauzito kwa mwingine, ndio wewe huyo umerisi hiyo nafasi na umerisi mengi katika vingi katika tarikati. Akaja akamwambia, sasa nataka nikuhakikishieni yote mliyoyasema ni sawa, Lakini nakata kesi. Wewe uliosema kuwa mkate mke wangu ana ujauzito ni kweli, basi wewe utarisi. Na wewe uliosema kuwa nimewalisha mbwa ni kweli, wewe utarisi. Na wewe uliosema kuwa ni mtoto wa nje ya ndoa, wewe huna haki ya kurisi. Kwa nini mie nimekosea? Innal balaa muwakkalun bilmantiqi. Usije ukasema jambo, historia itakujaji wewe. Usije ukathubutu kusema mtoto wa ndani ya ndoa au ambaye alizaga watoto wa halali hawezi akazungumza mtoto wa haramu, kwa sababu anajua jinsi anavyoumiza kule. Unamuumiza mtu. Samiri ametuma ujumbe wake ya kuwa anazungumza mambo tukitofautiana, watu wenye busara ndio waingilie kati wayatatue. Mungu kakataa Samiri, sio hivyo. Mungu amesema kitabu cha Mungu ndicho kitahukumu tukitofautiana. Umekosea tena kwa mara nyingine. Jambo la pili, mtoto wa nje ya ndoa umesema isipokuwa mtoto wa haramu, ndio amezungumza hivyo. Ule kadhi alimwambia ule kijana, wewe utorisi kwa sababu la yaarifu ibnu zina, hauwezi ukamjua mtoto wa zina isipokuwa na wewe ni mwenyewe au umezaa katika nje ya ndoa yako. Thumma alamu ibadallah annakum fi yaumi aljumati sayyidil anam fasallu fihi wa sallimu ala sayyidil anam dhil wajhi al-anwar wal jabin al-azhar الشافع المشفع في عرصات يوم المحشر. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. وارض اللهم عن الخلفاء الأربع أبي بكر الصديق وعمر الفاروق وذو النورين عثمان وأبي الحسنين علي وعن ستة المبشرين سعيد وسعد وابن عوف وطلحة وعامر فهر والزبير الممدح. اللهم اعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم ول أمورنا خيارنا ولا تولي أمورنا شرارنا، وأصلح اللهم فساد قلوبنا، واشف بقدرتك أمراضنا، وارحم برحمتك أمواتنا، وارحمنا اللهم إذا صرنا إلى ما صاروا إليه. اللهم انصر كتابك وسنة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم انصر كتابك وسنة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم انصر كتابك وسنة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم هذا الدعاء وإليك الإجابة، وهذا الجهد عليك التكلان. لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. اللهم إن اليهود قد طغوا وبغوا، أفسدوا البلاد، سفكوا دماء الأبرياء، قتلوا الأطفال الرضع، ذبحوا النساء ثكالى. اللهم عليك باليهود الغاصبين، اللهم عليك باليهود الغاصبين، اللهم عليك باليهود الغاصبين. اللهم هذا الدعاء وإليك الإجابة، وهذا الجهد عليك تكلان. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.